Taarifa sasa. Taarifa, tukiwa bado ndani ya mwezi huu wa Rajab, lazima tuvune, na tutakachokivuna sisi kufanya matendo mema, lakini kwa kipindi hichi na dua. Dua zina nguvu sana. Narudia tena kusema mabwana, mambo haendi sharti ya dua. Sharti ya dua. Na watu hutafuta almawasim wal amakin, hutafuta nyakati nyeti na makawanda muhimu na zile sehemu muhimu. Hata nilikuwa na rafiki yangu mmoja shekhe, anasema ameteuliwa, haya mambo ya uchaguzi yamepita salama, vurugu zimepita salama, sasa amechaguliwa aende Maka kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua. Sasa mtu ana jambo lake anataka akaliombee kule Maka kwa sababu ni sehemu nyeti. Lakini mbali ya yote, wale ambao hatuna uwezo wa kwenda kule Maka, lakini kuna nyakati nyeti. Hizi nyakati nyeti hizi zina siri ndani yake. Ile dua unayoomba siku zote, nyakati hizi nyeti inakuwa ina nguvu zaidi. Sasa kwa maana hiyo, sasa kipindi hiki cha Rajab, kama ulifanyiwa rukia muda mrefu, kwa hivyo vishetani vinavyokusumbua havikuondoka, basi nina imani ile rukia utakaofanyiwa ndani ya Rajab itakuwa na power. Na hapa tuna miezi mitawaliati mfululizo mitatu ambayo ni mwezi ya kuvuna. Mwezi huu wa Rajab, kisha Shaaban, kisha Ramadhani. Mimi binafsi hii miezi Shekhe Saimu siachi hivi hivi, lazima nijiombee dua. Mimi nasema, yani narudia tena tena, mnikeremu hivyo, yani mambo bila dua hayaendi, kwa sababu mimi shughuli zangu, ukweli wa mambo ni dua. Mimi nilikuwa na shughuli nyingi sana, lakini hizi shughuli wallahi nilibounce, sikutoka, zilinitoa shughuli za dua. Yani shughuli za dua ndo zilinitoa, kwa sababu ukimfanyia mtu dua kwanza inaanza kukusibu wewe, yako yanakaa sawa. Na huu ndo mfano kwa mfanyaji dua. Kwani mimi si dereva wa magari kama yote, mpaka mameli, unasema magari, mpaka matreni, ufundi kama wote. Lakini bwana, kwenye jambo la dua, na watu wengine wengi wanasali vizuri tu, lakini bwana dua hawako serious nazo. Hata mtu ashamaliza kusali sana huku tena anaondoka, alhamdulillah. Hey bwana, Mtume aliomba dua masaa 4. Na nani? Ngoja nikwambie, president, rais wa nchi, tena pengine sio nchi ndogo ndogo, nchi kubwa kubwa, anahitaji maombi, anahitaji dua. Au walimu wa dini wenyewe wanahitaji dua. Ukikutana na madarueshi waliojipinda, utasema bana, mtilie dua. Wewe unaenda kichwa kichwa tu. Dua ni silaha ya kukusafishia mbele. Unajua mtihani wetu si hatujui kesho itakuwaje. Umeandikiwa utakutwa na bodaboda ukatwe mguu, kilema wewe. Yaani wale ambao yale walowapata ni maisha ambayo na wewe unaishi. Isipokuwa watu wengi hawaamini mambo haya ya dua dua mpaka yapate ya kuwapata. Alikuja mtu mmoja ana imani ya Kikristo, ni mtu wa Bukoba, hata anauza neti hapo Kariakoo, wala si mtuhumu kwa ukweli. Huyu bwana alichezewa, kwa sababu pia kuna wapuuzi wachache wanapenda kuharibu mambo ya watu, hao nao wapo. Sasa huyu bwana mara gari imewaka moto, mara fuso imedondoka, alikuwa na pesa nyingi. Watu wakamwambia, bwana si Mungu mtupu bwana, kuna kitu hapa. Lakini yeye anasema alikuwa anapuuza. Sasa mwisho kajikuta na madeni, ile hela kula hakuna, kama machinga pale. Anakuja kuniambia, Sheikh, naamini uchawi upo. Yaani mpaka ni kama sasa nikamwambia sio akili yako. Unajua hata wale wanaotupa vijicho na hasadi wataalamu, akimpiga mtoto wako au akimpiga mke wako gichicho, au wewe mume ukipigwa, cha mwanzo sio kwamba wale wamesomea mambo hayo ya ndumba. Kwa hiyo anakupiga pini ambayo we mwenyewe ukubali tiba, unajiona uko imara. Don't complicate yourself. Jicho linaweza likamwona alokuwa kule mpaka alokuwa hapa, lakini lenyewe alijioni mpaka litizame litumie kioo. Na wewe saa nyingine ujioni, lakini watu wanakuona wewe hauko sawa, afu unajiona uko imara. Mwisho chali ndo yanawakuta watu.
Kwa hiyo ukiingia mlango wa ad-da'awat wa maombi ni mlango mpana sana. Ndio maana aya zote za kutakiwa fatwa alikuwa akitumwa Mtume, kul, waambie hivi, waambie hivi. Wanakuuliza Dhulqarnain, si waambie tu hivi. Lakini alivyoulizwa ishu ya dua, hili Mungu alijibu mwenyewe kwamba dua ni jambo kubwa. Tena nikupe siri sasa. Dua ilivyo inageuza, yani ukiona kuna bomu lile nuclear atomic, yale yakipigwa yanageuza ardhi, yanaita sura ya hilaki, maangamizi. Lakini hakuna bomu kubwa kama dua mabwana, kwa sababu dua inabadilisha mpaka ile kadari ya Allah. Na mimi nitakwambia kidogo tu intro, hakuna dua isiyojibiwa, isipokuwa dua ina jambo moja, waweza ukaomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu, yani nitakupeni na extra, hata kile ambacho hujaomba utapewa. Lakini mkiomba chochote kuhusu hii dunia, kwanza nitapima maslahi yenu, na bora tupimiwe hivyo hivyo. Yani ingekuwa ukifanya tu hivi unapewa, ingekuwa sasa hivi. Hata kuna watu wengine wamezuiliwa, wakipewa ndo wazinzi wa kesho, ndo wauaji wa kesho, ndo mafisadi wa kesho. Kwa hiyo anapimiwa kidogo, na ndo usalama wake. Ila sasa kuna mtu akiomba kuhusu dunia, Mungu anamtizama, anaona huku huyu akhera, huyu nimemwandikia janga la moto kwa matendo yake, na akija namchoma. Sasa kaniomba kijibenzi aendeshe simpi, namfutia miji dhambi. Sasa wewe unakata tamaa kuomba, kumbe itakiwa uzidi kuomba. Ukizidi kuomba kule kuna kuwa clear. Sasa huyu huku ushajengeka, unaomba tena. Sasa ukishaomba anataka akupe sasa, lakini anaona kuna damage umeandikiwa, ni kadari. Kuna siku moja huyu angejichanganya akapata ukimwi, ingemfedhehesha. Kuna siku huyu atapigwa na stroke mijini mijini chooni. Kuna siku huyu atakanyaga vitu vimewekwa, huyu atakuwa kichaa huyu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa ile dua yako asema simpi lile shamba alotaka, ile kodi anodaiwa simlipii, ila namuondoshea ukichaa. Unaona wewe unanongwa, mimi naomba sana lakini sioni. Linafutwa, linafutwa. Ndio maana kumbe hakuna dua isiyojibiwa. Lakini kuna mwingine kule kuko clear na hapa mademeji yashafutwa. Akifanya tu tumfutie nini, yashakuwa clear. Unamkuta ndo mtu anakuwa na daraja la uwali. Akifanya tu hivi anapewa. Akifanya hivi anapewa. Sasa wewe hapo ambaye bado una mazongi mengi hujayadiliti, itakiwa utumie shortcut. Kuna qurbana, kuna vitu vya kafara ndani yake. Ukisema kafara maanake ni vitu vya sadaka, sio ile kafara ile ya kichawi. Alafu pia kuna ulimi wa mtu ambaye tayari ashakuwa karibu na Mwenyezi Mungu akakuombea. Mwenyezi Mungu ana watu wake shekh, wakisema inna lillahi ibadun idha aradu arada, Mungu anao watu, yani wakitaka naye kishataka. Hiyo ndo habari, ndo tawasuli zenyewe. Kwani Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu si alikuwa akimwambia Mtume, kuntu ad'u ummi ila alislam wa hiya mushrika, mimi namlingania mama mshirikina, mamangu mwabudia vitu vya ajabu. Sasa mimi nishamlingania hanisikilizi. Fad'u Allah ta'ala liya an yahdiya umma Aba Huraira. Angalia mwamba huyu, kashafanya dawa, kashamuomba Mungu, lakini kaona Mtume ni mtu wa Mungu. Katoka pale kaambia Mtume, mimi nishafanya dawa, sasa nakuomba wewe muombe Mungu amuongoze mama yangu. Sasa kwa sababu Mtume ni mtu wa Mungu, akasema Allahumma hdi umma Aba Huraira, hebu Mungu muongoze. Asema pale pale kabla ya kufika nyumbani, fa kharajtu mustabshiran bid'awati rasulillah, nilitoka na njoi na furaha, yani nina uhakika 100% hii ishapita, kwa sababu huyu ni katika waja wakitaka Mungu anataka. Nishapigwa dua huyu sahaba huyu, hapa lazima kimeeleweka. Wewe unaona mchezoni, anaenda zake nyumbani, mamake kusikia tu vile vishindo, ambaye wewe mwanangu huko huko uliko, kabla hujaingia nakwambia shahadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Unajua alisemaje? Ah, tayari chali. Dua hii moja, dua moja. Sasa ndugu yangu, sisemi vibaya na Mungu atusamee sana. Hapo ulipo una majanaba 50 na utakafanya hivi tu tayari ishapita. Na kuna watu wanajizuia kula haramu, wanafunga, wanatoa sadaka, Wanasaidia watu, alafu machozi muda wote, yani wao kazi yao. Alafu unaona mchezo ibada ya vijana. Unajua ibada ya vijana ina thamani kubwa. Ukija kwa mfano kwa watu kama kina Sheikh Othman Michael, kasino mkuti hata kwa bahati mbaya, wala ba wala wapi. Gari ya kuendea ipo, lakini kajikaza. Wewe unaona njoto dogo hili. Yaani ukiona mikasino, midangulo sio ya wazee, ya vijana, vijana ndio wenye meno. Alafu wamefumbia macho hivi hivi. Alafu wewe unarukaruka utaki dua. Basi kuna watu wana macho. Wanakuja wanapigwa dua. Ndio yule mama anakuhadisieni kila siku. Yule mama kaja kampa Sheikh Othman milioni 15. Ufikiri anatoa tu hivi. Unaona milioni 15 ndogo. Kwa sababu mzigo wa mibilioni umeingia. Na watu wao bwana, wewe utasema nini bwana? Hebu fungua tu video moja tu hapo. Hapo angalia comment. Sheikh, nashukuru umeniombea dua, mambo yamekuwa sawa. Sasa mimi muombaji dua nasemaga Rajab, Shaaban, Ramadhani, hichi ni kipindi cha mavuno, tuvuneni. Dua lazima. Yaani mbali ya kukuombea wewe, mimi mwenyewe binafsi hichi kipindi sizingui wanasema. Lazima hichi kipindi nikamue, na wallahi sikuficheni, mimi nina mahesabu makali. Na mahesabu makali, na hili nasema kwa kuhamasisha. Sheikh Omar Muia, wallahi bwana. Yaani huwa nina hesabu zangu za mwaka kila mwaka inshallah. Kwa sababu unapiga dua zile, si unajua dua haziendi ovyo ovyo. Kuna yaumia, usbuia, kuna sanawia au vipi? Kuna siku, kuna nini sijui juma, wiki, afu kuna mwaka. Kila mwaka kuna miezi ya kupandisha vitu. Basi napiga mahesabu na Mungu, ukiniona shekhe ninajitasbihi hilo hapa mpaka kule kama darweshi. Yaani nikijifungia hapo ndani nafanya vitu na hakikisha kila mwaka kwa uwezo wa Allah, kila mwaka, na ndio ilivyo. Lazima nipate gari mpya mbili, nipate nyumba moja au mbili. Yaani hili nimejiwekea guarantee. Ana madhanu abdu bi. Mimi niko pamoja na dhana ya mja. Juzi nimeenda Singida na gari moja mpya, ndo mara ya kwanza inaenda, nyingine hata haijaenda. Hata Kimara haijafika za mwaka huu. Umeona habari hiyo? Ya mwaka huu. Sasa ikifika kipindi kama hichi, yani haya nasema leo, fuatilia video zote zilipita Rajab na Shaabani, utaona maneno haya ya kila mwaka narudia. Ndugu zangu, kuna kitu nimekiona na sina uvivu katika hili. Kabisa. Sina uvivu katika hili. Hichi ndio kipindi cha kulima. Na sisemi mimi peke yangu, ndio wanachuoni walikuwa wakiona. Wanasema hii Rajab bwana ni mwezi wa kupanda. Hii Shaabani ni mwezi wa kumwagilia maji, Ramadhani ndio kuvuna sasa. Sasa we Ramadhani inakuja umepauka, watoto nguo zaidi ya wana. Kila Ramadhani ikija we mambo magumu, we huna Mungu. Ndio pale Mtume aliposema, watu wangu siwahofii nini? Imani, udhaifu wa imani. Lakini kumtumaini Mungu kuna habari kubwa sana. Ndio maana natoa mifano wale watu wakorofi tu, wanamtumaini Mungu na Mungu anasikiliza. Haya, kuna mtu mbaya kama Firauni anaomba dua na inaitikiwa, kwa sababu Mungu anapenda kuombwa. Kwa hiyo kufunga maneno yangu niseme hivi, jamani, nie chonde chonde, tutafutane kwa ajili ya dua, na usione unachelewa, ruka. Si unajuaga jiwe la mbali aliui mwewe, sijui nyoka. Huko Marekani, hebu kata tiketi yako milioni 2, njoo upate dua kabisa, ushikwe hivi kwa karibu. Hasa kipindi hichi usikiachie. Hichi kipindi usikiachie, yani usikiachie kabisa. Sasa sinimalize maneno, hata shekhe njoo tuombeane Mungu. Wewe ulokuwa shekhe njoo upigwe vitu. Mnasahau wale masahaba wawili walienda vitani, wakasema tuombeane Mungu, mi naomba afu itikia amin na wewe utaniombea. Kwa hiyo kuombeana imo. Mashekhe wengi wana hasadi, maisha magumu kweli kweli, anahusudiwa tu kwa sababu anatoa watoto wanakuwa wasomi. Hilo tatizo, hilo tatizo. Shekhe wewe acha tu, usiseme mengi. Mimi nimesafiri huko nimekuta imamu katiwa miaka 30 jela, kazushiwa kuzaa na mwanae maskini, fitna tu. Sasa haya yote saa nyingine yanakuja kwa sababu ya vitu viwili vinapuuzwa. Hatuombi dua kwa wingi sana na hatutoi sadaka kwa wingi, lakini dua kwa wingi na sadaka kwa wingi vinafukuza haya majanga haya. Na kama hamtaki kusikia, Angalieni bakora tunazozipata za maisha mpaka akili inaruka. Unajua unaweza ukakufuru hivi hivi. Wewe ujala asubuhi, ujala mchana, usiku hujui chakula, mwenye nyumba kakukalia hapo. Na haonaga lugha nzuri, utahama leo. Leo unahama leo. Mzee sijui nini, unavizia kuingia saa 8 za usiku, unakuta kati ya kufuli. Kodi umeisha. Hapa mjini pana mtihani kweli kweli. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe maisha ya usahari. Unajua ukipata maisha mepesi hata Allah unamtumaini kabisa. Nikwambie la mwisho, maana na mimi simalizage. Tuliposafiri gari yetu nilikanyaga shimo ikapasua mipira miwili. Ina maana hata spare tairi hapo hamna kitu. Porini kabisa. Baada ya pale nikawaambia nilokuwa nao, sisi watu wa dua. Na tumeomba dua ya kutoka. Mwenyezi Mungu ataka atuoneshe faraja tu. Bwana hey, Allah anatisha bana. Nikamwambia yani hapa kuja hapa kuna kitu tutaenjoy. Na tumeenjoy kweli je. Zilikuja skeni za makampuni mbali zimejipanga. Zimesimama. Haya mnasemaje? Tumeona gari imepaki hapa. Yaani kila gari inakuja msaada. Tukaletewa zabibu. Tukaletewa mwisho kabisa kuja kumbe Sheikh Othmani bwana. Sasa nikamwambia hao hawajasimama kwamba wamemuona Sheikh Othmani. Ni yale mambo ya dua. Kwa hiyo tumekaa pale tukaanza kupiga zabibu. Yaani watu walikuwa wanaingia pale, mzee mtu mzima anapiga jeki. Yaani mzee tayari ashatoa msaada jeki. Basi nenda, aondoki mpaka aone gari imeondoka. Au tufanye hivi au sio hivyo Sheikh? Ala. Yaani unamkuta mtu tena sasa angalia maajabu. Umeona wapi mtu anakupa spare tairi yake? Inanili jeki nanili nati ile spana ile wheel spana anakupa. Unamkuta mtu basi hiyo endeleeni nayo, mimi ngoja niende. Yaani nusra ya hali ya juu kweli kweli. Ni mambo ya dua, dua hazimwachi mtu. Na Mtume ndo alikuwa akiomba dua, anaomba hichi, anaomba hiki, anaomba hiki. Kwa hiyo mashehe tuamkeni jambo la kuomba dua. Hili jambo tuwe nalo serious sana. Njoeni tuombeane Mungu.